Hii ripoti inaenda kwa wazazi. Wazazi, wasichana wenu wanaenda kanisani kabisa na wako shule form 1, form 2, class 8 wanaenda kanisani kabisa. Na wale wasichana wadogo wadogo ndio kabisa wanaamini mapasta kabisa. Pale kwa jukwaa, kwa kuimba kwaya, wanafundishwa keyboard, wafanye nini, wanaona pasta kabisa ni kama ndio Mungu. Wazazi, kuna mahali mna let down sisi wazazi wenzenu. Wakati mzazi wewe umegundua kwamba msichana wako amewekwa mimba ni pasta, chukua hatua, sio anze kunyamaza hapo. Hakuna heshima kama amemweka mimba, hakuna cha uchungaji tena, hakuna cha bahati mbaya, hakuna cha shetani alidanganya. Wewe ndio mchungaji unasema shetani alikudanganya ukaweka msichana mimba. Huyu ni mhalifu, achukuliwe apelekwe kotini, achukuliwe apelekwe polisi. Wazazi msikize tena, pasta akiweka msichana mimba achukuliwe apelekwe polisi, na si pasta peke yake, iwe ni mwalimu, iwe ni mtu yoyote ambao ni mzima, huyu msichana anafaa asome na kama akiwekwa mimba ni hatua ichukuliwe. Mtu yoyote akiweka msichana wako mimba ni uchukua hatua, umpeleke mbele za mahakama aweze kujibu na aweze kushtakiwa, ili wengine wako na tabia kama hiyo waweze kutoifanya tena. Kwa hivyo tunasemaje? Tuhakikisheni hii ripoti imefikia kila mahali, na msikie hivyo, msiogope, usiogope, hakuna cha nini, ni sheria hii, tufuate sheria, tufuateni sheria. Ukiweka msichana wa shule mimba unafaa uwekwe ndani, hakuna kitu ingine.